Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo katika meza hii ya Zoomer Online TV. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambao umesubscribe alafu umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na wewe ujiunganishe na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa napita na comment yako. Hivyo usitoke wala usibanduke hapa Zoomer Online TV ili uweze kuisikia comment yako nikisoma moja kwa moja. Lakini pia tunaendelea kuyafanyia kazi maoni ya wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakishauri mara kwa mara kupitia hapa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa gani kubwa? Basi ni kuhusiana na issue nzima ya Jose Luis Miquissone, lakini pia namna ambavyo Simba ama Al-Ahly pia wameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya mchezaji huyu ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al-Ahly ya pale nchini Misri. Lakini pia niko na taarifa inayomhusu beki kitasa huyu anayetokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Ni nini ambacho kinakwenda kujiri dhidi ya ile klabu ambayo imekwisha kuonyesha dalili zote za kutaka kumchukua? Habari hizo zote niko nazo kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini pia nikujuze tu kwamba klabu ya Al-Ahly imeweza kutoa masharti ambayo endapo klabu ya Wekundu Msimbazi itayaafiki, basi itakuwa sasa ni rahisi kuweza kumpata Jose Luis Miquissone akitokea pale Al-Ahly ya nchini Misri. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Al-Ahly umeweza kujibu maombi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumhusu aliyekuwa mchezaji wao wa zamani ama mchezaji wao wa misimu iliyopita. Hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone aliyetokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kujiunga na klabu ya Al-Ahly pale ambapo klabu hiyo imeonyesha kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Kwa sasa Al-Ahly wamedai kwamba wanahitaji kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo, ila wanahitaji pia kumwachia awe huru kabisa kuweza kuwa mali ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ila ni kwa makubaliano maalum ambayo wao wameyahitaji kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni makubaliano gani? Ni kwamba kwa sasa Misri kumetokea mabadiliko ya sheria ya kisoka nchini humo, ambapo vilabu vimeruhusiwa sasa kuweza kusajili magolikipa wa kigeni, jambo ambalo hapo awali alikuwa hivyo. Ina maana kwamba klabu zote ama klabu nyingi za nchini Misri zilikuwa zikiwachezesha ama zikiwatumia magolikipa wazawa wanaotokea katika nchi hiyo ya Misri. Lakini kwa sasa ni kwamba wameweza kubadilisha ama kumeweza kutokea mabadiliko kidogo ya sheria za kisoka nchini humo, ambapo vilabu hivyo kwa sasa vinaruhusiwa kusajili magolikipa kutokea nje ya Misri. Baada tu ya mabadiliko hayo, klabu ya Al-Ahly imeamua kuingia mezani na kuzungumza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo wamesema ili kuweza kumwachia Jose Luis Miquissone kuwa halali ama kuwa mali halali ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi klabu hiyo italazimika kumwachia goalkeeper wake namba 1 Aishi Manula aweze kutoa huduma katika klabu hiyo ya Al-Ahly. Kwa watakuwa wamefanya mabadiliko ama mabadilishano, ambapo Jose Luis Miquissone watamwachia sasa huru kuweza kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini wao wakiwa wameinasa saini ya mchezaji Aishi Manula ambaye kwa sasa ni goalkeeper anayefanya vizuri zaidi nchini Tanzania, lakini pia ni goalkeeper ambaye anaonekana kuwa na clean sheet nyingi kutokana na michezo ambayo tayari amekwisha kuicheza mpaka sasa. Hata hivyo, uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi bado haujajibu tamko lolote ama hujasema lolote kuhusiana na hiyo issue nzima ya Al-Ahly, kama wataiafiki ama bado wanaendelea kuisubirisha ama wanaendelea kufikiri juu ya swala hilo. Kwa hiyo kwa sasa Al-Ahly wamefungua milango yote kuruhusu kupata sahihi ya Aishi Manula, lakini wao wakimwachia Jose Luis Miquissone. Akili sasa ni mingi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kufanya maamuzi yaliyo sahihi kumpata Jose Luis Miquissone ama kumwachia Aishi Manula ama kusalia na Aishi Manula na kuweza kumkosa Jose Luis Miquissone. Hivyo ndivyo ambavyo uongozi huo wa klabu ya Al-Ahly pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi umeweza kulizungumzia swala hilo la Jose Miquissone pamoja na Aishi Salum Manula, goalkeeper huyu namba 1 wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na taarifa hiyo sasa, Ni nini ambacho watakifanya viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Hakikisha unaweka maoni yako pia hapa kupitia Zoomer Online TV na sisi tutakuwa tunayasoma, lakini pia viongozi mbalimbali watakuwa wanayaona kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Nini kifanyike? Tumpate Luis Jose Miquissone ama tuendelee kusalia na Aishi Salum Manula? Hivyo ndivyo ambavyo wadau wengi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakijiuliza. Tukiachana na habari hiyo, sasa tuangazie habari inayomhusu beki kisiki Enoki Inonga Baka ambaye anahudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba wakala wa beki huyo kwa sasa amesema yupo kwenye hatua za mwisho na klabu ya Amazulu inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini kuhusu uhamisho wa mteja wake, na kilichobakia ni kusubiri mkataba wake ufike tamati hapo mwezi Januari kutokea pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia klabu hiyo imekuwa ikivutiwa na wachezaji kutoka Simba. Kama dili hilo likikamilika, basi Inonga atakutana na Rally Bwalya ambaye pia alitoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi yenye makazi yake mtaa wa Msimbazi pale Kariakoo. Ni kwamba tayari Amazulu wameweza kuanza kummendea Enoch Baka ama Enoch Inonga Baka, beki huyu mzuri ambaye anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na huenda kama mambo yatakwenda sawa bin sawia, basi huenda akatimkia katika klabu hii ambayo tayari Rally Bwalya alikwisha kutimkia huko. Lakini pia niko na habari kumuhusu Yannick Bangala, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha Young Africans. Ni kwamba viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sasa wapo tayari kutoa milioni 400 ili kuweza kupata saini ya Yannick Bangala kama ambavyo kocha wao anataka. Simba tayari wamekwisha kusema kwamba wamepata kocha, ila bado tu kuweza kumtangaza, na wamesema kwamba kwenye mapendekezo ya kocha huyo mpya ameweza kumpendekeza ama ameweza kusema aletewe mchezaji wa aina ya Bangala ama aletewe Bangala mwenyewe kwenye dirisha dogo la usajili ambalo rasmi litafunguliwa hivi punde mwezi huu, ili kuweza kutoa nafasi kwa timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho ama kusajili wachezaji wapya katika vikosi ambavyo wanavihudumu. Kwa haraka kidogo, mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kushukuru kwa kuwa nami, lakini naomba nipitie baadhi ya comment mbalimbali ambazo zimetumwa na wadau wetu. Huyu anaitwa Sijaona Mjugu Finiasi anasema hivi, kumbe bado ni huenda kumleta Miquissone. Haya, ameuliza hivyo, sijaona. Marco Mtobela anasema ni jambo zuri japo na kocha pia aje mwingine. Haya, ameweza kushauri hivyo, asante sana Marco. Huyu anaitwa Adam Salum anasema ukweli, kama Simba itatimiza tetesi hizo za usajili mambo yatakuwa safi. Haya, amemaliza hivyo Adam Salum. Na huyu Costa Kamwaya anasema mtuambie Simba wameshamsajili Manzoki. Haya, ameuliza hivyo. Endelea kufuatilia Zoomer Online TV, habari zote za Manzoki niko nazo na nitakuwa nakuletea hivi punde. Usiache kufuatilia Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe halafu umeigusa alama kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naona kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo ili nawe ujiunganishe na familia hii kubwa ya kiburudani na michezo. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeweka comment yako na mimi nimeisoma bila hiana kabisa. Endelea kutuma comment, maoni mbalimbali tutakuwa tunayapitia na tutakuwa tunayafanyia kazi kadiri ambavyo tunafanikiwa kuyapata. Asante sana, nikutakia wakati ulio mwema kabisa na utulivu. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV.